Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ndugu zangu katika imani, tunamshukuru Allahu Jalla waala kwa kutujalia kheri na baraka insha Allah taala. Usiache kufollow, kushare, kulike na kukomenti ili tuweze kujua rai zako, hisia zako katika chaneli hii Ustadhi Wembe Online TV. Na ndugu zangu katika imani, leo tugusie uchawi wa chooni. Leo tugusie uchawi wa chooni. Kuna baadhi ya wachawi wanamiliki majini ya chooni. Kuna baadhi ya wachawi wanamiliki majini ya chooni. Pia uchawi wao ama panga zao ziko ndani ya choo. Sasa wewe ukishafanyiwa sihiri ya kufanyiwa kisha sihiri ile ikawekwa chooni, ujue utapata shida sana. Kile unalolifanya haliwi. Kile unalolifanya haliwi. Sihiri ya chooni hii. Mambo yote mabaya machafu yatakuangukia, biashara zitayumba, afya itazorota, heshima itashuka, kila kitu kwako kitakuwa kama uchafu, kwa sababu sihiri iliyotumika ni sihiri ya chooni. Dalili gani utapata kwamba uko na sihiri ya chooni? Kama nilivyoelekeza, vielezea kwamba mambo yako yataharibika sana sana. Unaota mambo ya kuota chooni, unaanguka chooni. Ile mambo ya kuota unaanguka chooni ama unajikunyia, kinyesi kinatapakaa kwenye nguo, hizo ni miongoni mwa sihiri ambazo ni za chooni ambazo umefanyiwa. Sana sana utaota sana unajikojolea, ama unaenda haja kubwa, unaota unaenda haja kubwa, ukiamka ushachafua kitanda, ushaona mambo kama hayo. Sasa ile ni sihiri mbaya sana kwa sababu inaharibu kila kitu, inaharibu mambo yako, inaharibu biashara zako, inaharibu heshima yako. Ukikaa na mtu utapata anakuchukia bila sababu. Akishakuchukia bila sababu utapata kwamba wanakufanyia kila aina ya sababu ya kwamba uchukiwe. Naam, ushaona ndugu yangu. Kwa hiyo sihiri zile zikishafanywa ama kifungo kile kishafanywa kinawenda kutupwa kwenye choo. Sasa kuna wale ambao pia wanaunganishwa na wale majini ya pale chooni, kwa sababu ile sihiri ikishafanywa ikiwekwa pale kwenye choo inaapizwa ya kwamba kila mtu anavyoingia chooni hapa ndio mambo ya fulani bin fulani yanaharibika, biashara zake zinaharibika, mali zake zinaharibika, watoto wake wanaharibika, kila kitu chake kinaharibika. Kila mtu akienda haja pale mambo yako yanavurujika huko. Kila mtu akienda haja pale mambo yako yanavurujika. Utajitoaje katika kifungo hicho? Utajitoaje katika kifungo hicho, sihiri ya chooni? Kwa hiyo inshallah tutaelekezana hapa ni mti gani unaweza ukatumia kwa ajili ya kutoa hiyo sihiri ya chooni ama kujinasua ama kutegua hilo kifungo cha sihiri ya chooni biidhnillahil karim. Kwa hiyo wacha nikuonyeshe mti hapa ambao utatumia katika kujisaidia inshallah taala. Naam, hapa kuna mti hapa. Huu ni mti unaitwa vumba manga. Unaona? Huu ni mti. Huu mti. Wacha tuangalie mahali kuna nini? Kuna kivuli hapa ndio uweze kuona vizuri. Sasa huu mti, huu ni mti kama unavyouona. Maua yake yako blue blue. Angalie vizuri hapa. Maua yake yako blue. Huu mti una harufu nyingine kali sana. Huu mti una harufu nyingine kali sana. Acha tuangalie huu hapa. Huu hapa kama unavyoona, huu ni mti huu. Sasa huu mti kama unavyoona, sasa huu mti Utachukua haya majani, hakikisha usichukue haya maua, chukua haya majani, majani peke yake, uangalie vizuri, majani peke yake. Ehe, utachukua haya majani peke yake. Ehe, sasa chukua kwa wingi haya majani. Ukishachukua kwa wingi, utayavuruga kwenye beseni, kisha utachanganya na chumvi ya mawe. Utachanganya na chumvi ya mawe. Uangalie vizuri huu mti, uangalie vizuri. Hakikisha uchukui haya maua, unachukua majani peke yake. Unachukua majani peke yake. Kisha unachanganya na chumvi ya mawe, unatumia kuoga. Kwa sababu kwanza huu mti una harufu nyingine kali sana, harufu mbaya sana, harufu kali sana. Kwa hiyo utachukua hayo majani kisha utachanganya na chumvi ya mawe, nenda ukaoge. Iwapo sasa ni kifungo, kwa sababu kuna dawa zingine ndio zinafungua, kuna zingine hazifungui. Zingine kwa sababu zinakufungua kunataka nguvu. Unaona? Kwa hiyo utachukua kisha utachanganya na chumvi ya mawe uende ukaoge. Sasa kama ni kifungo sasa, baadhi ya vifungo sasa kuna utaratibu mwingine ufanyiwe dua za kufungua, Ayatul Fathi, Hizbul Nasri, Hizbul Bahari, visomo kama hivyo vizito vizito, Joshan Kabiri, Duaul Mujiri, Duaul Simad, Duaul Kumail, hizo zote ni dua za kufungua. Kwa hiyo ukishaoga hii dawa ufanyiwe na visomo vya kufungua biidhnillahil karim, ili ile sihiri ambayo iko pale chooni iweze kubatulika biidhnillahil karim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.